Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la tatu tunapoangalia kitabu cha Isaya katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2021, na somo letu la leo linasema ulimwengu wako unaposambaratika. Naamini umebarikiwa sana na vipindi vilivyotangulia tulipoanza kuangalia kitabu cha Isaya, na leo utabarikiwa zaidi ukifuatana nasi mwanzo hadi mwisho. Kama kawaida kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante, asante sana mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, nakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu mwenye enzi, wewe uliye mkombozi wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakuhimidi maana wewe peke yake ni Mungu unayestahili ibada. Tunakutukuza maana wewe ni upendo. Tunakujia katika saa hii tukishukuru kwa fursa ya kujifunza miguuni pako. Tunaomba utusamehe na kututakasa mioyo yetu. Baraka yako katika kujua namna tunavyopaswa kushughulika na ulimwengu unaotuzunguka, tunakuomba utupatie, na kwa namna ya pekee hasa kwa ajili ya mpenzi mtazamaji kokote anapokuwa, ili neema yako izidi kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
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 Tunakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Sasa tunapoanza somo la leo, ulimwengu wako unaposambaratika, Mchungaji Mika, kulingana na somo hili, ni jambo gani tunaloelekezwa kulisadiki ili tupate kuthibitika?
Asante mwenyekiti. Leo tunaanza somo la tatu kama ulivyosema, na kama ulikuwa nasi juma lililopita tulikuwa tunatazama Mfalme Uzia ambaye alikuwa amekufa, lakini tulimtazama tukimlinganisha na Mfalme Mungu na ukuu wake na upendo wake. Mjadala wa juma hili unatupeleka kwa mjukuu wa Mfalme Uzia ambaye anaitwa Mfalme Ahazi, na mwandishi anajaribu kutazama maisha ya mfalme huyu hasa wakati ulimwengu wake unapoonekana kama unasambaratika, au neno ulimwengu hapa lina maana ya mipango yake, kazi zake, mambo yale ya maisha yake, mambo ya utawala wake, mambo yanapoonekana kutomwendea vile alivyotaka, yameenda, si ndio tuseme yameenda kombo.
Ndio.
Sasa mambo yake yanapokuwa yameenda kombo, na mwandishi anatupatia fungu la ukariri linalosema kwamba hamtaki kusadiki, bila shaka hamtathibitika. Mwandishi anapendekeza awali kwamba mfalme huyu alikuwa na wajibu wa kufanya chaguzi au kufanya maamuzi kuhusiana na kutatua matatizo yaliyomkabili, na inaonekana mbele yake kulikuwa na chaguzi za kutazama yale ambayo yanatoka kwa Mungu, ambayo namna yake ya kuyatazama ilikuwa ni kuyasadiki, kuyaamini, kuyachukulia vile yalivyokuwa na kwenda mbele, au kuyafuata yale yanayotoka kwa Mungu, au atafute njia zingine mbadala za kibinadamu. Sasa kumeelezwa kisa hapo mwanzoni cha, kama nikifupisha, cha kuku aliyegongwa aliyeuawa na mbwa.
Ndio.
Kwa bahati mbaya walitoka katika mahala pao pa kuhifadhiwa na mbwa naye akawa amefunguliwa. Inaonekana kuna mtoto anaitwa Koni hapo, alipoona akafikiri yule mbwa amemshika yule kuku kwa mdomo, kama amemng'ata hivi, akafikiri kwamba bila shaka hajafa, kwa akataka aende kumtoa, lakini kumtoa akakuta kumbe yule kuku ameshafariki, na akawa analia pale kwa uchungu. Na baadaye yanaonyeshwa bata akipita, jamii ya kuku, niite hivyo kwa leo, na anasikitishwa kuona kwamba yeye yule bata nadhani alitafsiri kwamba muuaji wa yule kuku ni yule Koni, yule mtoto. Kumbe Koni naye yuko kwenye msiba analia.
Kwa hiyo sasa bata akaanza kumshambulia, na inaonekana kwa majuma kadhaa kila akimuona anajisikia kumshambulia, anamdonoa donoa na kumsababishia maumivu, kwa sababu anaona huyu ndo yule muuaji, ndo yule muuaji. Mwandishi alichagua kutuletea hii, na nadhani alikuwa anatupatia picha kwamba kuna wakati unaweza ukashindwa kuelewa nani hasa ni rafiki yako na nani hasa ni adui yako, nani anayesababisha shida unazozipata. Na usipoangalia unaweza ukajikuta unaanza kujenga uadui na wasiohusika. Panahitajika au unaweza ukaenda kwa mtu ambaye ni adui yako ukadhani ndiye rafiki na ukaenda kufuata msaada huko, kumbe umejipeleka kule ambako ni kwa hatari. Na huenda ndio tunavyofanya binadamu mara nyingi, na huenda ndicho kinachomkabili mfalme Uzia na mfalme Ahazi hapa. Alikuwa na chaguzi za kufanya ili kutatua matatizo yake, na alihitaji kuwa mwangalifu ili aelekee mahala sahihi. Na ushauri au neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia kwamba amini kwamba hamtaki kusadiki, bila shaka hamtathibitika. Kwa maana nyingine, ili mthibitike, ili muweze kuwa salama, njia pekee ni kusadiki au kuliamini neno la Mungu, kuamini manabii wake, ndiyo njia yake salama. Lakini nadhani tutalitazama hili kwa kina.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, ni hatari gani zilizomkabili huyu Mfalme Ahazi kulingana na maandiko ya juma hili?
Nakushukuru mwenyekiti. Baada ya kufunguliwa mjadala vizuri na mchungaji Mika, ninatambua ya kwamba hoja nzima ya kuangalia na kujua namna ya kufanya uchaguzi ulio sahihi na kujua kwa umakini ni nani anayestahili kuwa rafiki wa kuaminiwa, ni nani ambaye inabidi kuwa na tahadhari na kiasi katika namna ya kuhusiana naye. Basi tunapomtazama mfalme Ahazi tunaona maadui ambao kwa kweli kwa namna moja walionekana dhahiri, wakati huo huo wengine wakionekana kwa namna ambayo sio dhahiri. Lakini hawa wawili ambao wanatajwa katika kurasa wetu wa 30 katika mwongozo wa kujifunza Biblia, mmoja ni mfalme wa Efraim au eneo la Efraim ambaye ni falme ya kaskazini mwa Israeli, na mwingine ni ufalme wa Shamu ambao hawa wawili wanaungana sasa kuja kupambana dhidi ya Yuda ambayo ndiyo alikuwa anatawala Ahazi, ambayo Yuda ilikuwa kusini. Na hivyo wanapokuja kushambulia, yeye huyu mfalme wa Yuda anafikiri kwamba namna moja ambayo inaweza kumsaidia ni kuungana na Mwashuru. Na hivyo kuna huyu Mwashuru anayeitwa mfalme Tiglath Pilesa watatu, ambaye kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 15 anaitwa Pulu.
Pulu.
Nadhani hiyo ni rahisi sana kuitamka kwa Kiswahili kuliko hiyo Tiglath Pilesa. Na labda nipendekeze hapa kwa kupita tu ya kwamba kama kuna masomo katika juma hili na lijalo ambayo yanapendeza kwa majina, basi ni haya.
Kwenye Pulu.
Huyu ni Pulu ambaye anaonekana kuwa mtawala wa Shamu, wa Ashuru, wa Shamu rather, wa Ashuru, sorry, wa Ashuru, ambaye huyu mfalme Ahazi anachagua kujiunga naye katika kutafuta na kupambana na wale wa maadui wawili.
Washuru.
Kile ambacho kinaonekana katika somo letu la leo la juma hili ni kwamba hatari inayomjia Ahazi, kama tutakavyoona kwa undani zaidi katika hatua zinazofuata, ni ya kina kuliko yeye alivyoijua. Na pengine ilimpa, niseme pengine, ni dhahiri ilimpa hofu. Na hofu ya mfalme Ahazi inaonekana kusimama kiasi ambacho inatupa mafundisho makubwa sana. Kuna watu wanaogopa hata vivuli vyao, lakini kuna watu ambao wanadhani wako jasiri sana, lakini kumbe kuna vitu ambavyo ukifikiri ya kwamba wao ni jasiri sana, lakini utashangaa kuna vitu ambavyo wanaviogopa sana. Na namna ya kupambana na vile vitu ambavyo wanafikirika kwamba wanaviogopa sana ni kuwa jasiri kuliko kiasi. Lakini Ahazi yeye anaonesha dhahiri ya kwamba hawa wawili ambao ni wafalme wanamtisha kweli kweli. Lakini kitu ambacho nakiona hapa, Katika kumalizia tu swali hili fupi ni kwamba ilipasa atambue Ahazi ya kwamba kwa kweli licha ya hawa wafalme wawili wanaotoka kaskazini, huyu wa Efraim na Shamu, kuonekana kuwa maadui, licha ya mawazo yake kufikiri kwamba mtawala wa Shamu angemsaidia, kwa kweli rafiki aliyepasa kumwangalia ni Mungu. Maana yeye amewekwa katika ufalme ambao ni taifa la Mungu. Tumaini lake lingebaki kwa Mungu, ingekuwa salama zaidi. Nisome sehemu hapa ambacho kinataja mambo machache katika ukurasa wa 30. Anasema badala ya kutambua kuwa Mungu ndiye aliyekuwa rafiki pekee ambaye angeweza kumwokoa na kuiokoa nchi yake, Ahazi alijaribu kumfanya Pulu huyu Tiglath-Pileser watatu adui wa maadui zake au rafiki yake, kwa sababu tu alionekana kwamba ni adui wa wale wawili. Mfalme wa Kiashuru alilikubali kwa furaha ombi lake hili dhidi ya Shamu na Israeli. Lakini sio tu kwa huyu Tiglath-Pileser alipokea rushwa kubwa kutoka kwa Ahazi, bali pia alipata kisingizio kizuri cha kuitekea Syria, na alifanya hivyo mara moja. Nguvu ya muungano wa Shamu na Israeli ilikwisha. Kwa muda mfupi ilionekana kana kwamba Ahazi ameiokoa Yuda kwa muda mfupi. Tutaona jinsi ambavyo somo la leo au la juma hili linavyotuelekeza kutambua mipaka ya haya mahusiano ambayo tunaweza kuyategemea kwa watu, kwa wanadamu. Lakini nafurahi kusema yupo ambaye hatuna mpaka katika kumtegemea. Laiti Ahazi angemtegemea kikamilifu.
Shukrani sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, ni kwa jinsi gani Mungu anaonekana akiingilia kati katika changamoto ya Mfalme Ahazi?
Asante mwenyekiti. Nilikuwa nataka kuunga pale, lakini nadhani kuna muunganiko wa hoja za somo hili. Kwa Ahazi, kwa Shamu, kwa Rezini, anaitwa Rezini yule mfalme wa Shamu,
Rezini, yes.
na
Peka.
Peka, wao tishio lao kubwa ni Pulu.
Mm-hmm.
Mimi nimeona nirahisishe, si umeshatuambia turahisishe.
Ndio.
Ni Pulu. Pulu ni tishio, na sasa wanaona ili tukabiliane naye vizuri tumuingize Yuda.
Mm-hmm.
Na sasa tufanyeje? Tumshambulie, tumweke chini yetu, ili tutumie rasilimali aliyo nayo kujipanua na kukabiliana na Pulu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa upande mwingine, mwenye kuleta hii sakata lote sio Pulu wala sio hawa nani, ni Mungu mwenyewe.
Mm-hmm. Yeah.
Mungu katika jitihada za kutaka kumrudi mtumishi wake Mfalme Ahazi, ndiye anasababisha bahari inachafuka.
Mm-hmm. Ndio.
Au kama ilivyoitwa ulimwengu wake unamharibikia kitu.
Unasambaratika.
Na kwa hiyo na sasa uone vituko vya Mungu, anasababisha, alafu anataka ukimgeukia anautuliza.
Mm-hmm.
Yeye anajua vizuri wale jamaa waliokuwa wanatengeneza virus, virusi vile sio hivi vya corona, vya kwenye kompyuta, walikuwa wanaweza pia kuelewa namna ya kuvitoa haraka.
Yeah.
Lakini basi Mungu ana nia ya Mungu si kumuumiza. Nia ya Mungu ni kwamba amrudi mtumishi wake, maana anaongoza taifa lake. Rekodi inayoelezwa ni kwamba huyu mfalme ndiye alikuwa muovu mno kuliko wafalme wenzake wote. Alifanya baadhi ya maovu ambayo huwezi kusikia anatajwa katika taifa la Mungu, la kutoa watoto, kupitisha watoto kafara kwenye moto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ilikuwa ni uovu mbaya mkubwa na mwingine ambao unaweza ukatajwa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Mungu ana katika harakati za kutaka kumrudi anaruhusu upepo uvume kidogo, atumie hawa ili wakimtikisa ageuke, ajiambie kwamba mbona kama nimekuwa mjinga.
Mm-hmm. Ndio.
Lakini bahati mbaya yeye anaona na nitamtafuta Pulu.
Mm-hmm.
Na kwa hiyo anaelekea kwa Pulu. Mungu anamwambia Isaya, nenda, ondoka uende kwake, kwa Ahazi.
Mm.
Na tena anamwambia utamkuta kule kwenye maeneo ya visima visima pale, yuko anakagua visima.
Mm. Mm.
Hata anavikaguaje? Yani anaandaa rasilimali za kawaida za kumwezesha katika mapambano au kuona kwamba watu wake watakuwa salama wakati wa hizo harakati, wakati Pulu anamsaidia.
Mm.
Na Isaya anaenda anamwambia kwamba sikiliza, usiende huko. Wewe ukimtumaini Mungu, Mungu atakusaidia. Na mwandishi ameeleza kwenye mwongozo wetu kwamba kuna vitu ambavyo Ahazi hakuviona. Ahazi aliona mpaka hapa tu kwamba atasaidiwa, lakini Mungu aliona baada ya kusaidiwa. Na kama ulivyosema kwamba Pulu alifurahi sana alipopata nafasi, haraka amepiga Dameski, Syria, Sham, na alipata sababu ya kuipiga na kwa hiyo baada ya pale angekuja Yuda. Kwa hiyo Mungu anajaribu kumwambia pana, Isaya anamwambia wewe sikiliza, usiende huko, huko ni kwa hatari zaidi, madhara yake ni makubwa. Cha maana acha kuhangaika na hivi vitu vingine, wewe mgeukie Mungu.
Amen.
Na naona ndio lile fungu kuu linakuja kwamba amini maneno ya Mungu.
Amen.
Hawa wawili unaowaona kama moto wanakutisha, unaona kama ni tanuru, huna pa kwenda, ni viginga tu vyenye moshi.
Ni viginga tu vya moshi.
Yaani unajua ukisema viginga vya moshi ni kama vinakaribia kuzimika.
Yeah, havina moto tena.
Na anasema vitazimika tu, yaani hivi vinazimika. Na cha maana amini.
Yeah.
Amini alafu jambo lako litatatuliwa. Kwenye maelezo hapa ukurasa wa 31 ibara ya pili kutoka mwisho anasema tishio la Sham na Israeli ingepita na Yuda ingepona. Mamlaka ambazo Ahazi aliziona kama moto mkubwa wa volkano kwa Mungu zilikuwa kama mikia miwili ya vinga vitokavyo au vitoavyo moshi. Hakukuwa na haja ya Ahazi kutafuta msaada kwa Ashuru. Lakini basi ilibidi afanye uamuzi, na uamuzi sahihi. Alitakiwa kumwamini Mungu na kuziamini ahadi zake.
Yeah.
Alitakiwa kuamini ili kuthibitika.
Yeah.
Na amesema neno haya amini, thibitika, yana mzizi mmoja wa Kiebrania, kwa lugha ya Kiebrania, ambao ndio unaoleta neno ukweli. Jambo lenye hakika. Kukubaliana na jambo lililo la kweli ambalo ndio lile lililokuwa linatoka kwa Bwana. Na ndicho Mungu alichokuwa anafanya. Na ameenda kusiko, Bwana anamwambia rudi. Najua ninaona hii kama ndio inavyokuwa kwenye maisha yetu.
Mm.
Ukiugua ukaugua mfululizo, nimeenda Muhimbili, sijui nimeenda wapi, mbona siponi? Na watu wanakuambia nenda kwa nani, nenda kule kule kwa nani. Sasa lakini neno la Mungu linasema usiende kwa hao. Amini maneno ya Mungu, fuata Bwana anavyofanya, atakusaidia. Usalama wetu sisi ni watoto wa Mungu. Actually mimi huwa nadiriki kusema kila mtu aliye duniani aliumbwa na Mungu na Yesu amemfia.
Yes.
Ana haki ya kurudi kwenda kulia mbele za Mungu kuomba msaada. Shetani hutuhadaa, anataka kututumia. Kwa hiyo tunapomwendea yeye atatushangilia kwa sababu atatutumia.
Yeah.
Atatutumia kutimiza matakwa yake. Mungu hana matakwa binafsi ambayo anataka atutumie kuyatimiza.
Mm-hmm.
Hata kama unaona unateseka kiasi gani, tesekea hapo hapo mikononi mwa Mungu. After all, hata ukienda huko nani amekwambia basi kwamba hutakufa? Kama unadhani kwamba kutoka kwa Mungu hapo utakufa. Si afadhali ufe umemshikilia Mungu. Kwa sababu shetani atakutumia na mwisho yote itakuwa. Na neno la Mungu kama lilivyokuwa linakuja kwa Ahazi linatutahadharisha tuamini ahadi za Mungu, tuamini maneno ya Mungu, na kwa njia hiyo ndipo tutakapothibitika. Kwa mwenzetu huyu ndio mtihani uliokuwa unamkabili.
Shukrani sana Mchungaji Mika. Ndiyo Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, ninapoungana na mchungaji Mika hapa, ninaona kile ambacho kwa kweli ni ufunguo wa msingi sana ambao haukomei tu kwa Ahazi, na ninapata fundisho hata kwa wakati wetu kwamba kuamini ni ufunguo mkubwa sana kwa ajili ya wokovu. Kama ilivyokuwa kwa wakati wake, ndivyo inavyokuwa kwa wakati wa Agano Jipya. Kristo anapokuja ni yeye anayesema aniaminie mimi, anao uzima.
Na ni Marko 16 inayosema asiyeamini anayo hukumu, na amekwisha kuhukumiwa, aminie na kubatizwa anaokolewa.
Amekwisha kuhukumiwa. Hayo ni Yohana.
Yeah. But then unaona pia Warumi sura ya 10, Mtume Paulo amechukua muda kuzungumzia ufunguo wa imani, kule kuamini katika hatua nzima ya kupata wokovu, na anafika hatua ya kusema hiyo imani inakujaje. Nadhani kwa manufaa yetu sote tunakumbushwa kwenye ile Warumi sura ya 10 aya ya 17, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kwa neno la Kristo.
Kuja Mungu
Na kwa sababu hiyo ninapomwangalia Ahazi naona labda ingawa sio kwa muda huu ambao tunaweza tukalizungumza kwa undani sana, lakini sioni mashaka kusema kulikuwa na kupungua kwa neno la Mungu ndani yake. Na kama Yosia na wafalme wengine waliokuwa na nguvu na wakawa imara, waliamini, walisoma Torati na ikakaa na ikawafanya wakawa thabiti, na hivyo hilo likawa changamoto kwa huyu, kwa sababu imani ilimfanya akashindwa kuchagua vyema.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Sasa katika hatua nyingine ya kumsaidia huyu mfalme Ahazi, tunauonaje uvumilivu wa Mungu, Mchungaji Tuvako?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapomtafakari Mwenyezi Mungu katika moja ya sifa bainifu za ukuu wake, ninamuona katika uvumilivu, hali inayofikisha hatua ya kuwaza kwamba hakuna kama yeye. Ni dhahiri hakuna, kwa sababu Isaya anapolieleza swala la Ahazi, unaona kwenye hii sura ya 7 ni kama Mungu anatoa nafasi nyingine, anatoa nafasi ya ziada. Ametoa fursa za kuchagua na Ahazi amechagua vinginevyo. Lakini sasa namuona akifanya kitendo ambacho sio cha kawaida na kinaonekana katika ukurasa ule wa 32, ambapo maelezo ya sura ya 7, nikichukua sura ya 7 ya Isaya, nadhani itakuwa baraka kwa ndugu mtazamaji na kila mmoja wetu kuona maelezo yanavyoonesha muktadha wa tukio lilivyokwenda. Sura ya 7 ya Isaya, nami nitasoma aya chache kuanzia aya ya 10 hadi ya 12. Neno la Bwana linasema, tena Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana.
yeah. Yeah.
Yaani kokote itake. Yaani fursa ya kuchagua ishara ilikuwa pana kuliko mwandishi wetu anadokeza, anapendekeza hapa ya kwamba kuna nyakati ambapo wafalme walisema hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia.
Yeah.
Lakini Bwana anapomtuma Isaya kwa Ahazi anasema hapana, uende juu mpaka kwenye nyota, ushuke chini mpaka kwenye bahari na vilindi vyake, itaje. Na angesema ishara yangu nayo itaka hapa zije dhahabu mlima mzima, ingekuja.
Yeah.
Yaani angesema chochote. Hii ni tofauti na pale ambapo mtu anamjaribu Mungu kwa matashi yake binafsi na ameanzisha yeye hoja ya kumjaribu. Hapa ni Mungu anayelianzisha swala la kumjaribu, kama ilivyo kwenye Malaki sura ya 3 anaposema mkanijaribu kwa njia hiyo. Ni yeye amesema. Lakini kwa sababu changamoto ya Ahazi ni imani, hata pale ambapo Mungu amesema, mwanamume bado amekomaa katika kutokuamini.
Yeah.
Sasa anasema itake, lakini baada ya hapo aya ya 12, angalia Ahazi anavyojibu, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Sijui anajifikiria ni mtakatifu sana, yani mtu mwema kweli, hata mbele za Bwana hamsumbui sumbui,
Yeah.
kana kwamba anafikiri kwa kuitaka hivyo anamchosha.
Anamchosha. Hivyo hivyo alivyosema.
Naye akasema, ndipo Isaya anasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi, je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Pengine nisiende sana kwenye aya ya 13 hapa, kwanza kwa kusema hivi ya kwamba Mungu alikuwa anataka kumtia moyo Ahazi, akachagua Kutochukua fursa, nafasi nyingine. Sijui ni mara ngapi Mungu anatupa wazungu wanasema second chance, nafasi ya pili.
Nafasi nyingine.
Nafasi nyingine ni bora kuliko kusema nafasi ya pili. Ingawa ni msemo uliozoeleka, lakini nafasi nyingine ni nyingi mno. Ni rehema tu basi. Lakini hatimaye Isaya anasema wewe umeogopa kumchosha Mungu, kwa maneno mengine. Lakini kwa kweli Mungu hachoki, yani badala yake anachoshwa na kutokuamini.
Sawa.
Na hivyo mara kadhaa nimalize kwa kusema ninachojifunza katika swala hili la nafasi nyingine, Mungu hachoshwi tunapoichukua fursa ya nafasi ya kumwamini. Na Pastor Mika kuna mahali nilimsikia akifundisha vizuri sana juu ya swala la ishara, kwamba kwa kweli mara nyingi ishara ni kwa wasioamini. Nikaiona hapa kwamba na hakika hii ishara inaletwa kwa huyu mwanamme asiyeamini ili apate kuamini.
Pate.
Is an aid to faith, ni kisaidizi cha imani ili ashikilie kile ambacho ni sahihi. Takomea hapo.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Ndiyo Mchungaji Mika.
Nilikuwa naenda na pasta alivyokuwa anaifanya kwa namna inayogusa zaidi. Hapa hatumsemi sana Ahazi, ingawa anatusaidia kujiona kwa kweli.
Yeah.
Mungu anahangaika. Mungu unajua kwa kawaida hawa wafalme ndio walikuwa naomba msaada kwa nabii kwamba niulizie kwa Mungu.
Naam.
Ahazi hakuomba. Ahazi alikuwa yuko bize tu anakagua visima pale, akashtukia Isaya huyu hapa amefika na mwanaye. Na anapofika nani, Mungu anaanza kuzungumza naye.
Mm.
Ahazi alipaswa asikie kama kengele fulani zinamwambia.
Yeah.
Unajua katika lugha zetu za Kiswahili tunasema mkubwa japo kaomba kaamuru. Yani ukiona mzee anakufuatia anasema hapa, lakini udhani ingekuwa hivi, labda ufanye hivi, basi chagua hivi.
Mm. Mm.
Hataki tu yani ni kama anakuambia hii ndio. Of course alimwambia amini na anamwambia aombe ishara. Yeye anajisingizia eti hataki kumchosha Mungu. Kwa maana nyingine hayuko interested kabisa kutafuta msaada kwa Mungu.
Mm.
Na huu ndio ulaghai unaotupata sisi binadamu.
Naam.
Madam mwenyekiti, vijana ambao hawajaoa na kuolewa.
Mbona unamwandama mwenyekiti?
Eti huwa wanatoa majibu wakati mwingine anasema mimi hapa kanisani sitaki tena. Hawapatikani kanisani. Mngoje Bwana.
Amen.
Mngoje Bwana, mjaribu Bwana uone.
Amen. Amina.
Nachoona kwenye somo hili ni kwamba Mungu huchukua hatua ya mbele zaidi. He goes out of his way. Hivi hiyo ni nini?
Ni kuchukua hatua kuliko tunavyomwelewa.
Unaona? Yani anaenda kwa kweli anafanya zaidi ya ile kawaida.
Yeah.
Unajua tunasema wazazi tunahangaika sana. Muda si mrefu wengine walikuwa wanahangaika watoto kwenda chuo mwaka jana of course.
Yeah.
Lakini yani unajaribu hiki, unajaribu hiki, unataka kuwa na uhakika kwamba ameenda na ameenda salama.
Yeah.
Niwaambie Mungu anafanya zaidi ya hivyo.
Yeah.
Na tunapokuwa kwenye shida huwa ni wepesi kudhani kwamba Mungu ametuacha. Mungu anahangaika zaidi ya tunavyohangaikia watoto wetu kuona kwamba wameenda shule salama, wanaishi salama, wana mahitaji yale. Na ndicho kinachomsumbua hapa nani? Usalama. Unapoona unapoona neno la Mungu linakwambia labda hivi, usisite, sikiliza. Huyo Mungu ni mkubwa, tena ni mkubwa asiyekosea. Na yeye hata kama anakwambia naomba uende ungefanya vizuri, ukipenda chagua hivi, wewe penda.
Amen.
Usipopenda madhara yake utakutana nayo.
Yeah.
Nakushukuru Mchungaji Mika, nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji, ni somo la tatu hili, ulimwengu wako unaposambaratika. Naamini umepata uchambuzi wa kina ambao umekubariki sana katika somo hili. Tumemuona Mfalme Ahazi na namna ambavyo Bwana alitaka kumsaidia tena na tena kwa kumpa nafasi nyingine. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke katika kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tukiwa katika somo la tatu katika kitabu cha Isaya, ulimwengu wako unaposambaratika. Na mimi nimebarikiwa sana na uchambuzi wa awali wa kipindi cha leo, na tunaporejea, Mchungaji Mika, unaielezeje ishara ya mtoto mwanamume iliyotajwa kwenye Isaya 7:14?
Asante mwenyekiti. Moja ya mafungu maarufu sana nadhani. Ningependa nisome fungu lile Isaya 7 mstari wa 14. Anasema hivi: Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Mwenyekiti, ukitazama mjadala aliyokuwa anaelezea mchungaji Tuvako awali, Mungu alipotoa nafasi nyingine kwa mfalme Ahazi, alimwambia achague ishara. Tena anasema hakumpimia kama wafalme wa dunia wanavyopima, kwamba nitakupa nusu ya ufalme wangu. Alimwambia, alimpa uhuru mpana, hata kama angesema apewe majeshi kama mchanga wa bahari. Lakini hakufanya hivyo. Alidai kwamba anaepuka kumchosha Mungu. Kwa hiyo Mungu akaenda hatua nyingine. Mungu akachagua ishara yeye. Ni jambo la ajabu. Mungu anachagua ishara. Nimeona mwandishi pale anasema katika ukurasa wa 33, kutolewa kwa fursa ya kuomba kupewa ishara iliyo chini sana au iliyo juu sana hakukumbadilisha Ahazi. Kwa hiyo Mungu anaposema yeye mwenyewe atawapa ishara, Bwana mwenyewe atatoa ishara, tunatarajia kuwa ishara hiyo ingekuwa ya viwango vya juu kiasi ambacho ni nguvu ya kimungu pekee ndizo zingeweza kuitoa. Bwana mwenyewe atatoa ishara. Na ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Imanueli. Kwanza ni bikira, kisha anazaa. Kwa kawaida ya kibinadamu bikira azai. Maana bikira maana yake kwamba hajawahi kuwa na mahusiano na mwanaume. Kwa hiyo kama hakuna mahusiano, njia ya kawaida tuliyoizoea ya mtoto kuzaliwa haijafanyiwa uwezeshaji. Lakini anasema atazaa mwana naye ataitwa Emmanuel. Mwandishi amejaribu kuonyesha kwamba kulikuwa na mahangaiko katika kujaribu kutafuta kuelewa kwamba huyu anayetajwa ni yupi. Wengine hata wakadhani kwamba huenda ni mke wa Isaya, ambaye hata hivyo baadaye anatajwa kuzaa mwana mwenye jina refu. Hata sijui kama naweza kulisoma, Maher Shalal
Hashbaz.
Shalal Hashbazi ndiyo jina kama ninavyotajwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama ilikuwa ni hivyo na jina hili sio Emmanuel, then unajua kwamba hakuwa huyu.
Ndio.
Maelezo mengine wengine hata wakapendekeza kwamba huenda Emmanuel ni Hezekia mwana wa Ahazi ambaye alikuwa mfalme awamu iliyofuata, lakini hakuna mahali ambapo jina Emmanuel linatumika kumaanisha huyu mtu aitwaye Ahazi. Kwa hiyo Inaonekana utatuzi ni kurejea Isaya 9 na Isaya 11, ambayo Isaya 9 na 11 hutaja juu ya mwana wa kiume wa pekee aliyetabiriwa kuzaliwa, na sifa zake zinatajwa kwamba yeye ni Mungu, Isaya 9 fungu la 6, ni shina la Yese, Isaya 11 fungu la 10, na anasema kwamba huzidi kitu chochote kinachoweza of course. Kuzaliwa na mwanamke ambaye hajaolewa mwenyewe, mwenye uwezo unaomruhusu kuolewa kungemfanya mtoto kuwa haramu kwa kuwa angepatikana kwa njia ya uzinzi. Hata hivyo, kama tu angezaliwa na mama ambaye hajaolewa, lakini pia angezaliwaje? Maana anasema bikira atachukua mimba. Pekee mwenye kukidhi hizi sifa ni Yesu, ambaye katika Injili ya Mathayo 1 mstari wa 21 hadi 23 anasema alizaliwa kimuujiza na akiwa na usafi kutokana na bikira ambaye hajaolewa lakini ambaye ameposwa. Yesu ni mwana aliye na uungu. Pale juu tumeona kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo anayekuja kukidhi hii sifa anaonekana ni Yesu, ana uungu, ni chipukizi au shina la Yese kama Isaya 11 inavyosema na Ufunuo 22 fungu la 16 inathibitisha. Na utaona kwamba jina hili Emmanuel linapata mahala pake, au mwana huyu ambaye ishara yake inatamkwa inatimizwa katika Yesu kuliko ambavyo ungeweza kuipata kwa namna nyingine yote ile. Kwa hiyo Mungu alitoa ishara iliyohusu kuzaliwa kwa Yesu. Swali ambalo mwandishi ameliuliza alafu akasema hatujui, na mimi nilisome pale mwisho. Anasema labda Emmanuel wa awali ambaye maendeleo yake yalimthibitishia Ahazi utimilifu wa unabii kwa wakati, alikuwa mtangulizi wa Kristo. Anasema labda, alafu anasema hatujui. Kisha anasema lakini tunajua tunachopaswa kujua kwa sasa. Umemwona hiyo pastor?
Ndio.
Anasema tunachopaswa kujua ni kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke ili kuwezesha uwepo wa Mungu kuwa pamoja nasi. Na hiyo ni Wagalatia 4 fungu la 4. Na ishara hiyo ya mtoto mwanaume inayotajwa, napendekeza kama Biblia inayofundishwa, ambayo aliitoa Mungu na alizaliwa na bikira, ni ile ya Yesu Kristo kuzaliwa kama Mungu katikati yetu, au Mungu pamoja nasi, Emmanuel.
Amen.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, hii ahadi ya Mungu kuwa pamoja nasi inamaanisha nini hasa?
Nakushukuru mwenyekiti, ninabarikiwa na jinsi mchungaji Mika alivyoifafanua ishara hii ya mtoto mwanamme ambayo inakuja wakati wa Ahazi, lakini ikileta tumaini kwa Israeli hata baada yake. Na inanikumbusha, maana kama somo la juma hili lilivyo ni mtiririko kama mnyororo ulioshikamana kiungo kimoja na kingine. Tulipo tafakari pia juu ya nafasi nyingine na tunapotafakari ishara hii ambayo Mungu anaileta, ninaona inapotimia pale Mungu anapokuwa pamoja nasi. Na inanishangaza ninapokumbuka kauli moja iliyosemwa hivi karibuni mwaka huu uliopita wa 2020, wakati ambapo ugonjwa tandavu wa corona ulipokuwa ukisumbua na viongozi fulani wakadiriki kusema, au kiongozi hasa mmoja nadhani akadiriki kusema God is too busy. Msimsumbue sumbue na maombi yenu, badala ya kujipanga tu na kuweka mambo yenu ya mfumo ukae sawasawa, kujidhibiti na kujikinga na haya mambo yote, mnawezaje kupeleka watu kwa Mungu? Yani kana kwamba Mungu hajali mpaka tujijali wenyewe. Dhana potovu kabisa ambayo neno la Mungu limeikataa kwa namna iliyo dhahiri katika maisha ya Ahazi pia. Tunachoshuhudia katika juma hili katika mtiririko wa namna anavyoshughulika na Ahazi Kinanishangaza jinsi ambavyo baadaye anapokuja kuwa pamoja nasi kinatimia, kinachothibitisha namna anavyojali. Mungu anajali sana. Anajali kiasi ambacho anapomleta, anapokuja kama Emmanuel, tafsiri sisisi, yani ya moja kwa moja, neno kwa neno, maana yake ni pamoja nasi Mungu. Ameamua kuwa pamoja nasi, kaa kati yetu. Hata unafikiri ile kauli, sijui kama wakati wa Nabii Musa walielewa sawasawa pamoja na Israeli wakati ule kwenye Kutoka 25 aya 8, na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Laiti wangekuwa na macho ya kutosha ya kuona kile kilichotokea Bethlehem na kuona huku kukaa katikati ya watu wake hakukomei kwenye hema, kuna kuja kwa namna ya yeye kuvaa na kuchukua kabisa mwili wa mwanadamu na kuishi kwenye taabu ya mwanadamu, akae pamoja na mwanadamu. Na hivyo hii intervention, huku kuingilia kati ambako kunaonekana wazi kukija kwa Mungu akiwa kati yetu, utimilifu wa unabii wa Isaya ile 7 aya ya 14 kunatupa kauli nyingi. Kuna kutupa kauli nyingi kwamba Mungu kwa kweli ni wokovu wetu. Kunatupa kauli za zinazo hazikomei tu katika ahadi, lakini zinathibitika katika utimilifu wa ahadi, ya kwamba Mungu amesema ni hakika, ni faraja, na yeye ndiye mwenye nguvu katika kutimiza hiyo faraja. Napenda hii kauli ambayo imewekwa katika ukurasa wa 34 hapa, anaposema hakuna hakika na faraja yenye nguvu zaidi kuliko hii, utimilifu wa ahadi ya Mungu kuwa pamoja nasi. Haipo inayozidi hii. Si unajua tunapozungumzia hili tunakwenda mbali kidogo. Hata ingawa sehemu hii ya ukurasa wa 34 imebainisha mambo kadhaa hapa, kwa uhalisia zipo changamoto ambazo hata mpenzi mtazamaji anaweza akawa anazipitia, zile za kawaida tu za maisha. Hana karo ya kumlipia mwanaye kwenda shule, hana fedha ya kulipia pango anapoishi, hana chakula cha kutosha kwa ajili ya siku inayokuja au mwezi unaokuja. Hajui atafanyaje ili apate mahitaji ya kukidhi maisha yake. Hajui atafanyaje kuokoa hali ya kiafya ya mzazi au yake mwenyewe. Haya mambo ya kawaida yanatufanyaje tukumbuke, tunawezaje katikati ya haya kukumbuka ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi? Sasa niisome hii kwa sababu ni kwa manufaa yangu na yako unapoiangalia kurasa hii ya 34, anaposema mtunga Zaburi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hiyo ni Zaburi ya 23, inafahamika sana, aya ya 4 ile. Mungu anaposema katika Isaya 43 aya ya 2, napenda hii mfululizo wa nukuu hapa: upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Danieli 3 anasema Bwana alikuwa wapi? Hili swali linaweza likahojiwa kwamba Danieli katika swala, katika muktadha huu kwamba Bwana alikuwa wapi wa Babeli walipowatupa marafiki watatu wa Daniel? Alikuwa pamoja nao. Maana jibu lipo kwenye Danieli sura ya 3. Alikuwa kati kati katika moto. Na Bwana alikuwa wapi wakati wa taabu ya Yakobo? Alipambana naye kando ya mto Yaboki. Yakobo alikuwa katika viganja vya Bwana, katika Mwanzo 32. Sasa ninapoifikiri hii, naomba nimalizie kwa kauli iliyoko chini pale anaposema, lakini wakati Yesu alipopaa mbinguni, alipoketi katika mkono wa kuume na ukuu huko juu, hakuwa amewaacha watu kama Stefano. Waliendelea kumuona katika mateso yao. Ni faraja, yu katikati yao, hata kama pale baada ya yeye kuondoka kwa mwili, roho wake anaendelea kufanya kazi. Na hivyo Anasimama kwa ajili yao katika mateso, anakuwa karibu katika hata wakati wanapouawa kupigwa mawe. Na Maurice Venden, mwandishi mzuri sana wa Injili, aliwahi kuandika hivi: Yesu kwa namna fulani ni kama asingemudu kuendelea kukaa, lakini sio kwa maana iliyo hasi. Ina maana asingemudu kuendelea kukaa mbali na watu wake. Alikuwa karibu nao na anaendelea hata sasa kuwa katikati ya watu wake.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, ni salama kiasi gani kutegemea msaada wa wanadamu?
Asante mwenyekiti. Nimevutwa na ile sehemu pastor aliyekuwa anazungumza. Unajua tumezoea kutafasiri Emmanuel kama Mungu pamoja nasi, na mwandishi anapendekeza kwamba jina la hili la Kiebrania linapokosa kitenzi basi maneno yuko inabidi yaongezwe. Kwa hiyo ndio maana na bila shaka hata kichwa chetu kumbe kimekuwa Mungu yuko pamoja nasi, na nadhani inasikika vizuri zaidi kuliko tu Mungu pamoja nasi. Na mwandishi ameweka maneno ambayo recently kwa kweli nikisimama kuhubiri najisikia kuyasema,
Yeah.
na nahisi Mungu anisaidie nisiyaache. Ameyaweka haya. Hata wakati ambao Bwana haonekani kwa macho hapa duniani, anapitia uzoefu wa watu wake pamoja nao.
Yeah.
Siku hizi mimi nasema unapoendesha baiskeli, hata kama unashika wewe, hisi kwamba pia Yesu anashika. Na unapokuwa unasikia mgongo unauma na unakuwa kama una agonize, hisi kwamba yuko karibu na wewe pale. Unapokuwa unapanga, unaandaa makala kwa ajili ya gazeti la
Sauti Kuu.
Sauti Kuu.
Sauti Kuu, unahangaika, unapanga hivi, hisi Yesu akiwa ana move ile.
Yeah.
Raha ya Mungu ni, unajua Ukristo kabisa, Mkristo aliyekomaa ni tegemezi 100% kwa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hisi ule uwepo wake, wala Bwana hataki kuwa mbali na watu wake. Mungu yuko pamoja nasi, na hiki ndicho ambacho alikuwa anahangaikia ili afanye kwa Ahazi. Bahati mbaya Ahazi yeye anafanya jitihada Mungu asiwe pale, na hilo jambo halikuwa linaonekana kupendeza au halikuwa na matokeo mazuri. Moja ya mambo ya hatari sana ni kwa mtu kuweka tegemeo lake kwa binadamu mwenzake. Atakutumia. Yaani atakupata kama kitu akutumie, na atakapodhani kwamba huna manufaa tena atakutupa.
Atakutupa.
Ndiyo silika ya binadamu. Mmoja aliwahi kuhusianisha ile amri inayosema usitamani, kwa nasema usimchukue mtu kama viatu. Vinakuvutia, unavaa, ukiona vingine unatupa hivi, unaenda vile. Wengine wanataka kufanya hivyo hata kwenye ndoa. Kichukua kisha naona kama anatumia hivi, nani anaweka tena, anachukua mwingine. Na japokuwa yeye akifanyiwa hivyo si itakuwaje, atalalamika malalamiko ambayo hajawahi kutokea duniani. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni dhaifu. Kwanza mwanadamu hata kusamehe dhambi, alafu hana uwezo wote, kuna mazingira atafika atakwama, alafu na yeye ana interest zake anapambana nazo.
Ndio.
Kwa hiyo ikifika mahala ambapo anaona ina manufaa kwake, ataacha wewe, atashughulika azipeleke kwake. Usalama wetu ni kuweka tegemeo letu kwa Mungu. Kama watu binafsi, kama familia, kama kanisa, kama taasisi, kuweka tegemeo letu kwa Mungu, kwa sababu ana uwezo wote, atatuwezesha, kwa sababu anaona yote, hata hatutapita mahala popote pale kwa surprise, kwa sababu anatupenda, atatupatia yaliyo mema. Hata hivyo sisi pamoja na vyote vile tunavyoshughulika navyo, tupo kwa ajili ya kumfanya yeye ajulikane na yeye atukuzwe. Na namna rahisi ya kufanya hivyo ni kuweka tegemeo letu kwa Mungu. Inasema tena mwenzetu huyu mambo yalipofaraganyika alijaribiwa kama tunavyojaribiwa kutoka kwenda. Somo hili litusaidie Yanapofaraganyika, tujikusanye zaidi kwa Mungu, tuangukie kwake, atatutoa.
Amina.
Kwa sababu hata hivyo mwenyekiti, nyakati zingine yeye ndiye anayasababisha hivyo. Anataka kusema yeye mwanangu naona kama amesahau, analeta kaupepo kidogo. Kwa hiyo tujifunze, tukijifunza kumuona hivyo tutayaweka kwake.
Shukrani sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, kwa ufupi tuhitimishie somo letu la leo, ulimwengu wako unaposambaratika.
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninapoangalia mada hii ya juma hili, ninaona mambo haya kwamba Mungu alimleta Ahazi katika mazingira ambayo alitakiwa kufanya maamuzi magumu, lakini sio magumu sana kuliko uwezo wake wa kufanya huo uamuzi. Na pendekeza ya kwamba somo la juma hili linatufundisha pia ya kwamba kila mmoja wetu anayo fursa ya kufanya uamuzi sahihi, na fursa hiyo Mungu anaifanyia kazi kuliko tunavyoifanyia kazi sisi wenyewe. Yaani anaweka mpaka mazingira ya wewe kufanya uchaguzi ili ufanye vizuri. Na kama ninajifunza vizuri kwa Ahazi, ninatambua ya kwamba nimekosea mara nyingi kwa sababu tu sikumsikiliza Mungu. Ningefanya kwa busara zaidi, na napaswa kufanya kwa busara.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la tatu katika kitabu cha Isaya tunachokiangalia katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2021, somo linalosema ulimwengu wako unaposambaratika. Naamini umebarikiwa sana na somo la leo na umeona jinsi ambavyo ni muhimu sana kumtegemea Mungu na usije kamwe ukamtegemea mwanadamu mwenzako. Basi endelea kuungana nasi kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 1 kamili jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30. Ufuatilie mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa Biblia ili uweze kujifunza zaidi. Kipindi hiki pia kinapatikana katika YouTube channel ya Hope Channel Tanzania kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili jioni. Basi tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa pendo lako kuu. Tumeguswa sana na jinsi ambavyo ulionekana kuhangaika kumrejesha mtumishi wako Mfalme Ahazi hata alipokuwa ametanga mbali, hata kwa kuleta upepo. Na ijapokuwa tena si hivyo tu Baba, ulienda hatua nyingi sana kutaka kumkusanya ili akuone, akutumainie. Tunajiona kama mara nyingi tunafanya hivyo. Unahangaika mno kuturejesha katika mikono salama. Naomba kwamba somo hili liwe ni mwito kwetu sisi kuamua tena kukutegemea wewe na kukutumainia hata pale tunapodhani mambo yameenda vinginevyo, kwa sababu kwa kweli mikononi mwako ndio salama tu, ili baada ya siku si nyingi utakapokuja utuchukue kwenda mahala ambapo sasa tutakuwa mikononi mwako daima na tutakuwa nawe daima milele zote.
Amina.
Asante Baba, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Bernard Chikoola akituchanganyia picha ya Godfrey Jonathan na mafundi mitambo wetu Daudi Makongoro, Donald Fisco na Namwai Mbuji. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.